Mimi nimesema kwamba shida ya utekaji iko hapa. Shika ya utekaji iko hapa. Mimi siamini. Mtu aniambie basi kwamba askofu, vyombo vya idara, vyombo havina taarifa kabisa. Mimi nitashangaa, nitaona basi tunakaa sehemu sio salama, kwamba hakuna taarifa kabisa. Mimi naamini na nasema hivi kwamba inawezekana kukawa kuna taarifa, lakini pengine wakifuatilia, wanafuatilia, wanafuatilia, wanakuta hapa kikundi kilichomchukua huyu si idara ya usalama wa taifa, sio polisi, sio jeshi la wananchi, sio magereza. Ka kikundi fulani kametengenezwa na mwanasiasa fulani kwa ajili ya faida zake za kisiasa. Wakigusa wanaambiwa shh, si atafukuzwa kazi. Na afukuzwe kazi. Unaacha. Kwa hiyo utajikuta tuko namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Hebu angalia tukio la Padri Kitima. Father Kitima. Father Kitima amekuwa mkuu wa University ya Sauti pale Mwanza. Father Kitima ni kiongozi wa kiroho mkubwa, anashambuliwa, anapigwa. Katekista mmoja kule naye kashambuliwa, akapigwa. Watu wanaondoka hivi hivi mbele ya macho yetu. Ili jambo haliwezi kukubalika. Na mtu anayesema kwamba sasa wewe Gwajima ni mwana CCM, kwa nini unapinga? Kwa nini wana CCM wanakubali kuteka? Wana CCM ndio tunateka sisi. Hatuteki CCM. CCM hatuteki watu. Na mwana CCM yeyote wa kweli lazima akasirishwe na jambo hili na aseme jambo hili haliwezi kukubalika. Sasa